Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari mwana United, karibu tena United TZA tuweze kuongea machache kuhusu dirisha la usajili ambalo linafungwa. Taarifa ikufikie kwamba dirisha la usajili linafungwa leo saa 5 kamili usiku kwa saa za kule Uingereza, na hadi sasa klabu yetu imefanikiwa kusajili wachezaji wawili, Patrick Dorgu pamoja na Ayden Heaven, ambapo anaonekana Patrick Dorgu ndo mchezaji pekee ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza tulicho nacho. Na ikumbuke kwamba pia kwamba katika dirisha hili kitu ambacho kinaangaliwa sana ni kusajili hasa mshambuliaji pamoja na wingback, lakini inaonekana kwamba dirisha linaenda kufungwa na hatujafanikiwa kupata mshambuliaji. Mshambuliaji alikuwa ni muhimu kwa kadiri gani katika kiwango cha timu yetu? Ukiangalia jinsi ambavyo Joshua Zirkzee wanacheza pamoja na Rasmus Højlund, inaonekana dhahiri shahiri kwamba Ruben Amorim haridhiki na viwango vyao, na hivyo alitamani kupata mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kuja kuongeza nguvu pale katika eneo la ushambuliaji. Kitendo ambacho Ruben Amorim amekifanya jana kumwanzisha Kobbie Mainoo katika nafasi ya mshambuliaji namba 9 jana, nafikiri ulikuwa ni ujumbe mahususi kabisa kwa kina Jason Wilcox na Omar Berrada ambao ni viongozi wakubwa katika klabu, kuambia kwamba mimi nahitaji mshambuliaji. Ninapojaribu kumtumia Kobbie Mainoo hapa si kwa sababu napenda kumtumia Kobbie Mainoo ambaye yeye ni namba 8 au namba 10, badala yake nataka kuonyesha kwamba nahitaji mshambuliaji na sina mshambuliaji katika klabu hii ambaye anaweza kunipeleka nchi ya ahadi, hasa katika kipindi hiki ambacho tunashindwa kupata magoli ya kutosha. Sasa taarifa ilikuwa ni kwamba tunaenda kukamilisha deal la Mathys Tel kwa mkopo kutoka katika klabu ya Bayern Munich, lakini taarifa hii imenichekesha sana kwa sababu ya mambo ambayo yaliendelea katika deal hili. Mwanzo, Mathys Tel alitoa taarifa rasmi kwamba angependa kuondoka. Arsenal, United, Spurs walikuwa kwenye mbio za kumsajili. Bayern Munich wenyewe walitamani sana kupata ofa ya kudumu ya mchezaji huyu, yani klabu inayomchukua imchukue kwa ofa ya kudumu. Bayern waliingia makubaliano ya euro milioni 60 kumsajili Mathys Tel kutoka Bayern. Klabu ya Bayern iliingia makubaliano na klabu ya Spurs. Wakakubaliana kwamba anaweza kumuuza kwa euro milioni 60 kwenda klabu ya Spurs. Siku hiyo hiyo Mathys Tel mwenyewe akakataa kujiunga na Spurs, yani baada ya kuona kwamba klabu imekubaliana na Bayern, akasema kwamba hapana, mimi sitajiunga na Spurs, na dili likaishia hapo, likawa limekoma kwa sababu ya personal terms za mchezaji kukataa kujiunga na klabu ya Spurs. Manchester United wakaingia kwenye mbio tena na ikaonekana kwamba makubaliano kati ya United na Mathys Tel ya personal terms yakakubaliwa, na hivyo tukajua kwamba dili hili inaenda kukamilika, lakini dili ikakwama jana usiku baada ya bwana Florian Plettenberg wa Sky Sports nchini Ujerumani kuandika kwamba Bayern hawajaridhika na ofa ambayo Manchester United walikuwa wanaitoa kwa ajili ya Mathys Tel. Hawakufikia hata ile ofa ambayo walikuwa wanatoa Spurs. Kumbuka kwamba Bayern walikubali ofa ya Spurs, lakini mchezaji mwenyewe ndiye alikataa Spurs. Katika kisa hiki sasa Bayern walikataa ofa ya United kwa sababu waliona kwamba haijafika kile kiwango ambacho wanataka, na pia Bayern walisisitiza sana kupata ofa ya kudumu na si mkopo, na ikiwa ni mkopo uwe ni mkopo ambao una obligation to buy. Kwa hiyo wakashindwa kufikia makubaliano na Manchester United licha ya kwamba United ilikuwa imeshakubaliana na Mathys Tel wenyewe, kwa deal likawa limekufa. Leo taarifa muda mfupi uliopita tunapata taarifa kwamba Mathys Tel to Tottenham Hotspur, here we go. Maanake ni kwamba nafikiri baada ya kuona Mathys Tel alishaamua kuondoka Bayern, na baada ya kuona kwamba mpango wake kwenda United au katika sehemu nyingine unakwama, ikabidi tena arudi kwa Bayern wakubaliane kwenda kwa lile deal la kwanza la Spurs. Lakini cha kushangaza ni kwamba sasa hivi katika deal la pili ni kwamba Spurs wanamchukua kwa mkopo tu. Kwa hiyo atarudi Bayern mwishoni mwa msimu huu. Sasa kitu ambacho kinachanganya hapa ni kwamba kuna sehemu United tumefeli hapa kwa sababu deal la mkopo, plain mkopo na kulipa tu mshahara, I don't think ni kitu ambacho kimetushinda. Kwa hiyo hapa naweza nikasema kwamba Ineos wameshindwa kufanya vizuri katika deal na tungeweza kumpata Mathys Tel. Of course sina uhakika sana kiwango chake kama anaweza kuja kutusaidia sana, lakini ni mtu ambaye tulimhitaji kwa sababu ya namba za wale ambao tunao kwenye kikosi. Naomba nikwambie kwamba kulingana na hali ya sasa hivi, maana yake ni kwamba dirisha linapoenda kufungwa leo usiku, maanake Ruben Amorim anabaki na washambuliaji wanne tu. Imagine, anabaki na Amad, anabaki na Garnacho, anabaki na Zirkzee, anabaki na Rasmus Højlund. Washambuliaji wanne tu, kwa sababu Marcus Rashford ameondoka.
Antony pia ameondoka, maana yake tumezidi kupunguza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema ukweli timu inakuwa dhaifu kuliko vile ambavyo ilikuwa mwanzoni, na unaweza ukaona jinsi ambavyo Ruben Amorim anapewa maisha, anapewa wakati mgumu sana, na hali yake inaweza ikawa ngumu katika kipindi cha msimu huu bila kupata mshambuliaji. Lakini ndivyo hali halisi ilivyo. Inaonekana klabu haitaki kuingia tena gharama ambazo baadaye huenda zikaja zikaikosti, na tunaenda kumaliza dirisha hili bila kusajili mshambuliaji. Tujiandae kisaikolojia, kwa kweli hiyo ndio hali halisi. Tunabaki na washambuliaji wanne tu katika eneo hilo la ushambuliaji. Jambo la kushukuru kabisa, naona kwamba hadi sasa ni kama vile Alejandro Garnacho anaenda kubaki, na hilo ni kidogo ni positive kwenye dirisha, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo ilikuwa ni hatari sana ni kwamba Garnacho angeweza kuondoka. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi na hiyo ndo update ya leo kwamba dirisha linaenda kufungwa na Manchester United hatujafanikiwa kupata mshambuliaji, na kwa ufupi tunaenda kwenye dirisha hili baada ya kufungwa tukiwa dhaifu kuliko vile ambavyo tulikuwa katika msimu, katika dirisha hili, katika dirisha hili lilipofunguliwa. The only positive ambayo nimeona katika dirisha hili ni usajili wa Patrick Dorgu ambaye najua kabisa kwamba huyu ni mshambuliaji, ni wingback ambayo Ruben Amorim alikuwa anamhitaji na anaingia kwenye kikosi moja kwa moja na ataisaidia timu kwa njia moja au nyingine. Namba kwenye comment hapo uniandikie maoni yako kuhusu dirisha hili na nafasi zipi zingine ambazo nafikiri kwamba klabu ilipaswa kuziimarisha na imeshindwa kufanya hivyo. Tunapatikana kule TikTok, X na Instagram, kote huko kwenye jina United_TZA. Unaweza kutufuata huko, lakini pia hapa YouTube hakikisha una subscribe, lakini pia utachie maoni yako. Sasa naomba nikutakie wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.